Nchi yetu, muombee rais wetu, muombee viongozi, tupunguze mabishano isiyo na maana na matusi ya siasa ili tupeleke nchi yetu mbele. Nothing personal. Mnauza sera, mkimaliza mnabaki kuwa Wakenya. Mnauza mambo ya maendeleo, mkimaliza mnabaki kuwa marafiki. Pia viongozi wenu wameamua kwa kauli moja kwamba pale mzee Raila aliwaacha ndio tutakuwa. Tuunganishe nchi yetu. Tangu uhuru, when Tom Mboya was the minister for planning, that is the nearest jamii yenu ilikaribia treasury. Pia tukumbushane ya kwamba Kenya hii lazima iwe kitu kimoja. Na kwa mara ya kwanza tunaona Northeastern barabara za lami zinajengwa. Hapa Nyanza barabara zinajengwa. Kule Western barabara zinajengwa. Kule Pwani barabara zinajengwa. Zamani area zingine Kenya hii watoto walikuwa wanasoma barabara ya lami kwa vitabu. Wanaona michoro, wanaambiwa hii barabara mvua ikinyesha haiwezi kupata matope. Hii barabara mvua ikinyesha huwezi kukwama. Lakini sasa wanaiona, wanaifeel. Na hiyo ndio Kenya tunataka.
Yeah, Speaker, this is the zone of the ODM party. Baba left us recently, but Baba's last communication to our people, and Baba told us to remain united, to remain in the ODM party, and never to leave the broad-based government, which he said will be going beyond 2027. And so, Speaker, when you go back and when you'll be speaking with the president, tell the president that we are firmly in broad-based government. Tell the president that this is his land and he can come anytime. Tell the president we will stand with him, because everything he agreed to do together with the Right Honorable Raila Amolo Odinga, he continues to do them. And so President Ruto has integrated all Kenyans and mainstreamed them and included them into his government. And because of that, we don't fear to support him. We are working together with him, and the president is welcome any day, give Speaker. When you go back to Nairobi, let us sit together so that together we can come as one people and see how we re-elect the president and form the next government and retain what we now call power.
We have been suffering, the people of Western region. Getting out of Nairobi was a problem. The road that brings taxes to Kenya comes from Mombasa to Malaba. But when the other people decided to create comfort in their zone, they have a dual carriage from Nairobi to Nyeri. And then they want us to say, we follow them wherever they are, so that when they come back, we continue suffering. Our people, do you want to suffer? So we say, Rironi Mau Summit to Kisumu to Malaba dual, isn't it? Yeah. And we also have the SGR.